Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Leo imetoka taarifa ya wachezaji, kocha ambaye amefanya vizuri kwa mwezi wa 8 tangu NBC Premier League msimu wa 23-24 kuanza. Na taarifa hiyo iko kwenye ukurasa wa Instagram wa bodi ya ligi ikisema Maxi Nzengeli wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agosti wa ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2023-24, huku Miguel Gamondi pia wa Yanga akichaguliwa kuwa kocha bora wa ligi kuu hiyo kwa mwezi huu. Nzengeli amewashinda Stephane Aziz Ki wa Yanga, Jean Baleke wa Simba alioingia nao fainali katika mchakato wa tuzo wa mwezi uliofanywa na kamati ya tuzo za shirikisho la mpira miguu nchini Tanzania TFF, ambapo Nzengeli alifunga mabao mawili akisaidia upatikanaji wa mabao au bao moja. Kwa upande wa Gamondi aliwashinda Roberto Oliveira au Robertinho wa Simba na Hemedi Morocco wa Geita, ambapo kwa mwezi huo Yanga iliifunga KMC mabao 5-0 na ikaifunga JKT pia kwa idadi ya mabao hayo hayo. Timu zote zilicheza michezo miwili miwili mwezi huu uliopita. Pia kamati ya tuzo imechagua meneja wa uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, Godfrey Komba, kuwa meneja bora wa uwanja kwa mwezi Agosti kutokana na kufanya vizuri katika management ya matukio ya michezo pamoja na masuala yanayohusu miundombinu ya uwanjani. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano, bodi ya ligi kuu Tanzania bara, Septemba 11, 2023. Tena kudiscuss haya yote na mwenzangu Clinton Epimac, tukiona Maxi Mpia Nzengeli kuwa player wa mwezi, lakini pia coach Miguel Gamondi kuwa player wa mwezi. Ni vigezo gani, lakini pia ni nini ambacho kimeonekana kwao mpaka kuwa bora ndani ya mwezi wa 8 au mwezi Agasti? Tunaona taarifa ambayo imetoka mwezi wa 8, mchezaji bora ni Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia kocha bora ni Miguel Gamondi.
Naam. Kabisa.
Hii imekaaje? Lakini pia tukiona performance kiujumla, walikuwa na deserve kuwa katika wale ambao wako bora zaidi. Tukiona Maxi alikuwa anachuana na wachezaji kama Aziz Ki ambaye anacheza naye kikosi kimoja cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia tukimuona akiwa anachuana na mchezaji kama Jean Baleke.
Sawa kabisa kabisa Babu Ali, ukiangalia kwa mujibu wa takwimu au naweza kusema labda vigezo mojawapo ambavyo wametumia kamati ya kuweza kumchagua yupi ambaye anapaswa kuweza kupata tuzo ya kama kwa upande wa mchezaji bora wa mwezi wa 8 na upande wa kocha bora wa mwezi wa 8. Tukianzia kwa Max Nzengeli mpya, ni mchezaji ambaye ameonekana ameleta kitu cha tofauti ndani ya Young Africans. Tukiona kwenye idadi ya mabao ana mabao mawili kwenye mwezi wa 8 ambao amefunga goli JKT Tanzania, lakini pia tumeona ana assist moja ambaye aliweza kuitoa kwenye mchezo dhidi ya KMC ambapo aliingia katika kipindi cha pili. Kwa hiyo kwenye goal involvement yeye anakuwa ameinvolve kwenye magoli matatu ndani ya Young Africans katika mechi ambazo amezicheza mwezi wa 8 ambazo ni mechi mbili za mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Lakini tukiangalia kwa watu ambao ameingia nao kwenye kinyang'anyiro, ameingia na Baleke ambaye naye ana goli mbili, ambao goli la kwanza alifunga dhidi ya Mtibwa Sugar Manungu, goli la pili alifunga katika uwanja wa Uhuru dhidi ya Dodoma Jiji. Lakini tukiangalia mchezaji mwingine ambaye ameweza kuingia katika kinyang'anyiro ni Stephane Aziz Ki ambaye naye ana goli mbili. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo naona imewaangusha wachezaji wengine ni kwenye kwa kutoa assist pamoja na kucreate nafasi nyingi zaidi. Kwa upande wa Young Africans ukiangalia katika michezo yote miwili ambayo wamecheza, mchezo wa KMC Max mpaka dakika 90 zinamalizika ameingia kipindi cha pili, lakini alikuwa ametengeneza clear chance mbili ambazo kama washambuliaji wa Young Africans wangekuwa vizuri huenda tungekuwa tunazungumza mengine. Lakini ukiangalia katika mchezo dhidi ya JKT Tanzania ameweza kuwaka kweli kweli, ameweza kutupia goli mbili, lakini pia tumeona namna ambavyo alivyokuwa anacheza Nafasi ambazo alitengeneza zaidi ya nafasi tatu, clear chance katika mchezo ule. Kwa hiyo huenda kama washambuliaji wa Young Africans wangekuwa vizuri pia tungeweza kuzungumza mengine. Kwa kiwango ambacho anakionyesha Max Nzengeli Mpia katika mwezi wa 8 katika mechi mbili ambazo amecheza Young Africans ni kiwango kizuri zaidi, na sishangai wala sina doubt kuweza kuona kamati ya tuzo imeweza kuamua kwamba tuzo aweze kupata kwa sababu ya performance ambayo anaionyesha, licha tu ya kuweza kufunga magoli, licha tu ya kuweza kutengeneza nafasi, lakini tumeona mara kadhaa huwa anatumika kwenye maeneo ya kuweza kufanya ulinzi. Young Africans kwa mfumo ambao wanacheza wanafanya ulinzi kuanzia katika eneo la tatu la mpinzani. Kwa hiyo press yao ni hali ya juu ambao wanatumika wachezaji kama hao. Na Max Nzengeli Mpia mpaka ameweza kupatiwa jina waziri wa kazi maalum, kwamba kazi yake yeye haina limit katika pitch, kila namba utamuona, kila maeneo utamuona akiwa anacheza. Mara utamuona akiwa winga, mara utamuona akiwa kama mshambuliaji, mara utamuona akiwa kama ni defensive midfielder. Kwa hiyo yote kwa yote Max ameweza kustahili kuweza kupata hiyo tuzo.
Tukiangalia kwa upande wa Miguel Gamondi ambaye ni mwalimu wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, alikuwa kwenye mchakato na Roberto Oliveira pamoja na Hemedi Morocco. Unadhani nini ambacho amewazidi hao?
Yes, bila shaka Babu Ali, kila mmoja anafahamu ambapo kitu gani ambacho kimeweza kuongezeka kwenye ligi yetu, yani mvuto ambao umeweza kuongezeka kwenye ligi yetu, kwa sababu takriban Young Africans miaka 10 hawajawahi kuweza kushinda ushindi wa bao 5, yani kwenye mechi mbili mfululizo. Rekodi ambayo ameweka Gamondi ndani ya Young Africans huenda ndio imeweza kumbeba kuweza kupata hii tuzo. Na ukiangalia kwenye mechi zote mbili ambazo wamecheza, performance no doubt kwa Young Africans toka msimu uliomalizika wa kocha Nabi, performance ni kawaida kwao, kupossess ni kawaida kwao, lakini kwenye michezo ya hivi karibuni Young Africans ilionekana kama katika upande wa washambuliaji ndio kulikuwa kama kuna changamoto kwenye upatikanaji wa magoli baada ya kuondoka Fiston Kalala, lakini tumeona ndani ya mwezi wa 8 kwenye mechi zote mbili Gamondi ameweza kuprove kwa wadau wa soka, kuprove kwa mashabiki, kuprove kwa uongozi wa Young Africans kuweza kuona kwa nini waliweza kumpatia nafasi au kumpatia viatu alivyoviacha Nabi na yeye kuweza kuviendeleza. Tumeona ndani ya mechi mbili ambazo za ligi wamecheza wamefanikiwa kuweza kuondoka na mabao 10. Sio jambo dogo kwa timu kuweza kushinda back to back magoli matano matano. Ni historia ambayo ameitengeneza, lakini mbali na hilo tumeona kwenye namna gani ambavyo timu inacheza. Young Africans katika mechi mbili zote tulizozitazama, katika magoli 10 ambayo wameweza kufunga, tumeona magoli 8 yanapatikana kipindi cha pili cha mchezo. Yaani kipindi cha kwanza wanapata goli moja moja, lakini kipindi cha pili waga ndo wanakuwa moto zaidi. Siri ni nini? Siri kwamba ameweza kuitengeneza timu ambayo haikati moto. Pumzi ambayo wanaanza nayo dakika ya kwanza ndio atakayokwenda kumaliza nayo dakika 90. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Young Africans wanashinda kipindi cha pili na kwa nini timu zingine ambazo wanacheza na Young Africans kipindi cha kwanza wanafanya vizuri, lakini kipindi cha pili wanapata changamoto. Changamoto kubwa ambayo wanakumbana nayo Young Africans, physical fitness wako vizuri zaidi. Na mbali na kuweza kuwa na physical fitness, lakini namna ambavyo wajaribu kuweza kupambana, yani wachezaji mmoja mmoja kuweza kuipambania klabu imekuwa na ukubwa zaidi. Ndio maana tumeona katika kipindi cha pili wa timu pinzani wa inanyong'onyea, lakini wao bado wanaendelea kuwasha moto. Kwa kitu ambacho nimekiona huenda kimeweza kumpatia Gamondi kuweza kupata hiyo tuzo ni namna ambavyo timu inacheza kiujumla, kuanzia kwenye ulinzi, kuanzia kwenye uchezeshaji, kuanzia kwenye kushambulia. Ndio timu pekee tunaweza kusema kwenye ligi imefungwa magoli machache zaidi mpaka hivi sasa ni Young Africans. Kwa hiyo unaona kila idara imeweza kutimia, namna ambavyo wanacheza, namna ambavyo wanazuia, lakini namna ambavyo wanakwenda kushambulia. Na ukiangalia kwa upande wa kocha Robertinho, mechi zake mbili ambazo amecheza, ya kwanza alianza away, ameweza kushinda mabao 4-2 ambao dhidi ya Mtibwa Sugar, na magoli ambayo yalirudishwa kwa uzembe wa walinzi ndio ikapelekea kuweza kuruhusu magoli mawili. Kwa hiyo idadi ya magoli ukilinganisha yeye na Gamondi, ya kufunga Gamondi yuko juu tofauti na Robertinho, lakini pia ya kufungwa Yanga Wameruhusu magoli machache, lakini Simba wameruhusu magoli mengi dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Gamondi ameweza kustahili kabisa kuweza kupokea hiyo tuzo.
Tuzo tunaweza kusema ndio kwenye ligi kuu Tanzania bara 2022 2023 24 ndio tuzo za kwanza zimeanza ndani ya mwezi mmoja, kwa sababu ligi imeanza mwezi uliopita ulioisha. Tutegemee labda kwa performance hii ambayo tunaiona ya Dar es Salaam Young Africans inatengeneza nini kwa vilabu vingine, ambao tukiona kama hivyo Simba ambaye ameruhusu magoli mawili mpaka sasa. Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi sidhani kama ameruhusu magoli, hana goli la kufungwa kabisa. Lakini tukiangalia kwa upande wa Simba magoli mawili ameruhusu Mtibwa pale. Tukiangalia kwa upande wa Azam naye performance yake hatuwezi bado kuilinganisha na Yanga. Tutegemee labda mwezi huu wa 9 kutakuwa na mabadiliko yoyote kwa vilabu vingine.
Yes, kwanza kabisa tunaona kwamba ni mwezi ambao ligi imekuja kiushindani zaidi. Tumeona magoli mengi sana ambayo yamefungwa ndani ya mwezi wa 8. Ukitoa utofauti wa Yanga kuweza kufunga goli 10, lakini tukiangalia Simba Sports Club wameweza kufunga mechi ya kwanza magoli 4, mechi ya pili wameweza kufunga magoli 2, kwa jumla magoli 6. Tumeona hivyo upande wa Azam namna ambavyo wanafunga magoli. Kwa hiyo ni msimu ambao huenda ukawa na magoli mengi zaidi tofauti na misimu iliyomalizika kulingana na timu ambazo watakwenda kukutana. Lakini ni wake up call kwa timu pinzani, hususani kwa timu ambazo zinajaribu kuweza au zitakwenda kupambana na Young Africans, kuona ni namna gani ambavyo watakwenda kukabiliana nayo. Watu walikuwa wanaihofia sana Yanga ya kocha Nabi, lakini niwaeleze tu kweli kwamba hii Yanga ya Gamondi naweza kusema kwamba ni hatari zaidi kuliko Yanga ya kocha Nabi. Kwa sababu gani? Yanga ya kocha Nabi ilikuwa inacheza mpira kwa kuweza kupata matokeo, na matokeo haijalishi ya goli ngapi, lakini Yanga ya kocha Gamondi inaonekana kwamba ni timu ambayo inaingia kuweza kutafuta matokeo, mbali tu na matokeo, lakini inajitahidi kuweza kufunga magoli mengi zaidi, yani kumdhoofisha mpinzani ajute kwa nini aliweza kupangiwa na wewe. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo wanaipitia ni hiyo, lakini pia tumeona namna ambavyo ya uchezaji Yanga ya kocha Nabi ilikuwa ina possess mpira, lakini mara nyingi zaidi wanapossess wakiwa katika lango lao, lakini Yanga ya kocha Gamondi wanapossess mpira wakiwa katika eneo la tatu la mpinzani kwa ajili ya kuweza kutengeneza pressure zaidi. Lakini tofauti ya tatu ni kuweza kucheza kwa spidi. Yanga ya kocha Nabi ilikuwa haina spidi kubwa zaidi kuelekea katika lango la mpinzani. Walikuwa wanapiga pass, square pass mdogo mdogo kuelekea katika lango la timu pinzani. Wanakuvuta, wanaweza kucheza counter kumtumia Fiston Kalala Mayele, ndio anakwenda kuwazuru zaidi. Lakini Yanga ya kocha Gamondi namna ambavyo inacheza kwa spidi kubwa sana, inacheza kwa spidi ya hali ya juu, ndio inayopelekea timu pinzani kuweza kufanya makosa na hao wachezaji kuweza kuyatumia na kuweza kubadilisha kuwa magoli. Kwa hiyo ni wake up call kwa timu zingine, lakini kiujumla ligi imeanza kwa kasi zaidi, tuweze kutarajia ushindani mkubwa tofauti na msimu uliomalizika. Lakini yote kwa yote, huu ni mpira waga, mpira ni dynamic, chochote kinaweza kutokea. Young Africans wameweza kuanza vizuri, wasibweteke kwenye kipindi hiki, nao angalie namna gani ambavyo watakwenda kuongeza juhudi zaidi ya kuendeleza pale walipoishia. Tunafahamu kabisa sasa hivi ligi imesimama, lakini ratiba tayari imetoka. Tarehe 20 Young Africans wanacheza, tarehe 21 Simba Sports anacheza, Azam na Singida Big Stars anacheza. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo mechi zitakuwa hazina vipolo, lakini namna gani ambavyo timu zote zitakwenda kucheza mashindano kwa usawa zaidi ili tuweze kupata ushindani mzuri zaidi.
Maoni yako itakuwa ya msingi sana katika hilo kwa kile ambacho tumekizungumzia, mchezaji bora wa mwezi iliyopita mwezi Agosti au mwezi wa 8 kuwa Maxi Mpia Nzengeli, lakini pia tukiangalia kwa upande wa kocha kwa mwalimu Gamondi, au tunaweza kusema mwalimu wa mpira ambaye anatokea pale Argentina, ambaye amekuja kurithi mikoba ya Nasreddine Nabi. Ligi inaanza tu anapata tuzo yake ya kwanza. Maoni yako ya msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Wana miradi sehemu mbalimbali Kigamboni pamoja na Ungindoni. Wana mradi pale Geza Ulole. Leo hii kajipatie siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania. Lakini pia wana mradi pale Kigamboni Mwasonga, leo hii kajipatie siku ya mita moja kwa shilingi 10,000 za Kitanzania. Kigamboni Cheka siku ya mita moja ni shilingi 20,000 za Kitanzania. Kwa kule Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 za Kitanzania. Viwanja viko mahali ambapo panafikika kirahisi, lakini pia mahitaji muhimu yote ya mwanadamu yanapatikana, tukianzia umeme, maji, lakini pia shule, kila kitu kinapatikana. Wahi leo kwa sababu mjanja ni mmiliki kiwanja na kila siku zinavyoenda ardhi inapanda thamani. Watafute kupitia page ya Instagram kwa jina moja la JSM_real_estate. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, siku ya mita moja kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga siku ya mita moja kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka siku ya mita moja kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga siku ya mita moja kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.